Hisia mseto zinazidi kuibuka kutoka kwa viongozi na makundi mbalimbali kuhusu watu walioteuliwa kuunda baraza jipya la mawaziri. Chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kwa upande wake kimepinga uteuzi wa Julius Migos kama waziri wa elimu nchini. Mwanahabari wetu George Maringa ameandaa mkusanyiko wa hisia mseto kuhusu mawaziri hao walioteuliwa na wanaotarajiwa kuteuliwa.
Siku chache baada ya Rais Ruto kutangaza baadhi ya mawaziri watakaounda baraza jipya, hisia si haba zinazidi kuibuka kutoka kwa Wakenya na makundi mbalimbali. Kuanzia pwani hadi bonde la Ufa, mashariki na maeneo ya Ukambani, viongozi wamejitokeza kutoa maoni yao. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amemtaka Rais Ruto kutokuwa na haraka kwenye shughuli ya uteuzi wa mawaziri wapya.
Walitoka mapema wakaongea, wakaambia hata Mheshimiwa Rais ile hii nchi kwa sababu kweli. Na kweli alipoanza kuwasikiza, amemake zile changes, amemake. Kila ningemuomba a take time, asikimbilie, a take time, asikize wananchi na achague wale watu wananchi wanataka.
Chama cha kitaifa cha walimu nchini KNUT kwa upande wake kimesema hakimtaki Julius Migos kama waziri. Wakizungumza mjini Eldoret, mwenyekiti wa kitaifa Aggrey Amisi amesema sekta hiyo ina changamoto si haba.
We want a person who has gone through serious education, a person who has been in class and moved through ranks up to the position even of doctorate or even professor, the way it is. But it must be a person who understands the basics of education.
Katika kaunti ya Embu, viongozi hususan wabunge wamesema watawapiga msasa vilivyo walioteuliwa.
Sisi kama wabunge kwa sasa na yale ambayo tumepitia, wale wote ambao rais ameteua, wale wote rais atateua, sisi pale bungeni tutawapiga msasa moja kwa moja, one by one, one by one, na yule yeyote ambaye yako na kasoro hatutaitikia kama wabunge.
Na tumesema serikali ya kwenda mbele ni serikali ambayo inahitaji wale watu wanafanyia watu kazi.
Tukielekea pwani mwa nchi, viongozi wa eneo hilo wanataka mmoja wao kuteuliwa ndani ya baraza hili jipya.
Hata katika ODM, katika Azimio. Kwa hivyo sisi lazima watu wa Mombasa tuweze kufikiriwa. Tuko na vijana wetu ngangari, viongozi ngangari kama Mheshimiwa Ali Hassan Joho.
Tukirejea jijini Nairobi, mbunge wa Embakasi ya Kati Mejja Donk Benjamin Gathiru amesema lazima pawe na mizani itakayopima mawaziri wapya.
Nikisikiza waseme hapana, wenye walinipatia kazi, nitakuwa nasema hapana. Wakisema niseme ndio, nasema yes, kwa sababu hawa ndio wametupea kazi.
Yote 9-10, Rais William Ruto anatarajiwa kutangaza mawaziri waliosalia ili shughuli ya kuwapiga msasa ianze bungeni. Je, orodha hii mpya itaafikia matarajio ya Wakenya? George Maringa, TV47, Nairobi.